Na mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:09 saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye sehemu yetu ya jarida. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, hii leo tutakuwa tunaangazia maslahi kuhusiana na maafisa wa kliniki. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga, na kabla ya kumhusisha mgeni wetu ni kwamba maafisa wa kliniki ambao wamekuwa kunradhi mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunaangazia ambapo maafisa wa kliniki ambao wamekuwa kwenye mgomo wa siku 99 wanarejea kazini kuanzia hii leo baada ya muungano wao wa kitaifa kusitisha mgomo huo. Hata hivyo, wanaofanya kazi kwenye hospitali zinazosimamiwa na serikali ya kitaifa wataendelea na mgomo baada ya muungano wao kuisuta Wizara ya Afya kwa kutotimiza ahadi zao. Kulingana na katibu mkuu wa kitaifa wa muungano huo George Gibore, serikali za kaunti kupitia baraza la magavana zimetimiza ahadi zao kwa maafisa wa kliniki. Aidha, Wakenya wamehimizwa kuendelea kujisajili kwenye mfumo mpya wa bima ya jamii SHIF.
Of the recent happenings, where we're all being called to order by the Gen Zs. I think we have to do whatever it is that we're doing within the reality of living within our means.
We want to ask the Council of Governors that we, the clinical officer, are your complement, not your enemy. We can work together to better the service of our people and to ensure for us when we are there, we are only asking for accountability or for enhancement of the existing laws.
We have come to an agreement and we have with us a framework that within around 60 days we'll be able to address the issues that we raised in our strike notice. Then that's a good thing.
And allow me to also appreciate the clinical officers are very critical medics in our facilities, because level 4 all the way down to level 2, those are basically run by clinical officers, despite the fact that we still have medical officers who are in charge. But if I look at the issues that are divided us, they were actually, there's a very thin line, because they are issues that we could agree upon. We may not be able to get to 100%, at least 99.9% agreement is good enough.
Karibu sana mtazamaji, hiyo ni taarifa. Wakati sasa walikuwa wanatangaza kwamba mgomo wa siku 99 ulifikia kikomo hapo jana. Karibu sana mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki Peterson Wachira, karibu sana kwenye jarida.
Asante sana Agnes. Asante kwa mwaliko wako.
Asante pia kwa kuja. Kuna masuala kadhaa ambayo yamejitokeza kwenye hiyo taarifa ambayo tumeipata hapo kwenye utangulizi.
Naam.
Kuna maafisa wa kliniki aina mbili. Kuna wale walio chini ya serikali za kaunti na kuna wale walio chini ya serikali ama wizara ya afya, chini ya serikali kuu.
Kweli.
Tueleze kwa kina tofauti ya aina hiyo mbili ya hao maafisa wa kliniki.
Asante sana. Sisi kama maafisa tabibu tunafanya katika hospitali zote nchini, kutoka zahanati zetu ama dispensary, ukipenda wanaita level 2 hadi ile level 6. Tuko Kenyatta, tuko Moi Teaching and Referral, tuko Spinal Injury Hospital, tuko Mathari, tuko Port Health ambao wanaangalia watu wanaoingia kupitia hewa, kupitia ziwa na kupitia pia nchi kavu. Na tuko pia katika ile Kenyatta Annex ambayo ni ya Othaya. Wale ambao wako katika ile level 6 facilities zenye ni za serikali kuu, hao tulikuwa tunafanya majadiliano kando chini ya Wizara ya Afya. Na wale wote walioko katika serikali za ugatuzi ambazo ni 47 walikuwa wamekuja pamoja na tulikuwa tunajadiliana wakiwa pande ile nyingine. Kwa hivyo tulianza vizuri sana na Wizara ya Afya, tuliweza kuongelea hata wakaweza kuharakisha na tukapitisha ile career guidelines. Na pia CBA tukakuwa tumeongelea, inabakia tu labda vitu mbili tatu tumalizie, na tumekuwa tukifuata ile risk allowance, lakini ilifika mahali wakazembea Na sasa serikali za ugatuzi, wakati koti iliweza kuelekeza na ikaelekeza ya kwamba lazima tungeketi na tukuwe na makubaliano na turudishe tuende tukasajili yale makubaliano kotini. Na ndio basi Council of Governors waliweza kuketi nasi. Ilikuwa ni agizo la koti, si ati ni wao wenyewe walitaka, si kwa hiari yao.
Si kwa hiari.
Ikabidi tumeketi na lile agizo pia liko kwa wizara kuu. Lakini kwa wizara kuu tuko na shida, kwa wizara ya afya tuko na shida kubwa. Uongozi pale unatuangusha sana, na mara mingi wamekuwa wakisema eti wale wanasheria wao wamekuwa labda wakiwapatia ile advice ya kuwaambia wasiweze kuingia katika makubaliano, ati ni kinyume na sheria, wakati kuna koti ambayo imepatiwa ile jurisdiction ya kufanya interpretation ya sheria, imesema mketi na mkubaliane. Na hata koti iliweza kuendeleza na ikasema katika huu mjadala ile Treasury, SRC, Public Service Commission na ile wizara ya Public Service pia waweze wakaketi pale. Kwa hivyo tunaona wanazembea, na ndio maana tumesema sisi ambao tulio katika chini ya wizara ya afya, mimi nikiwa mmoja wao, bado tuko mgomo. Leo ni siku ya 100. Lakini kwa wale wote walio katika chini ya serikali za ugatuzi tumeweza kupata njia, kwa sababu ule mkataba wa makubaliano ni njia ya kuweza kusuluhisha yale mambo 10 ambayo tuliweza tukatoa kama matakwa yetu, ndio ifikiapo siku 60 tukuwa tumepata suluhu kwa yale mambo yote.
Kwa hivyo huo mkataba unatoa nafasi, kuna nafasi ya siku 60 ili yale yote ambayo mnataka yatekelezwe.
Naam, kuna siku 60 tutaketi, kuna yale makubaliano ya jumla ya collective bargaining agreement tutajadiliana na tuweze kukamilisha. Kuna mambo pia ya bima ya afya ambayo kuna kaunti 7 hazina bima ya afya kabisa, lakini pia tunajua hata wale wahudumu wako chini ya ile civil servant scheme ya NHIF ambayo niliona waziri juzi amesema ameongezea miezi 3, pia haifanyi. Lakini tumeweza kusema ifikiapo Septemba mosi. Lakini kwa hii ingine ya civil servant scheme sioni tukingoja sana, lakini bado tunajadiliana na wizara kwa sababu iko chini ya wizara, iko chini ya serikali kuu, lakini hilo ni jambo litaenda kuleta shida sana pale mbele. Kuna mambo pia ya kupandishwa ngazi na pia kuwekwa mahali ambapo mtu anafaa, tunaita kwa Kiingereza promotions, kupandishwa ngazi, kuwekwa mahali unafaa inaitwa redesignation. Kama labda ulikuwa umefanya ile shahada ya diploma, sasa uko na ya degree ama uko na ya masters, kuna scheme tofauti unatolewa uwekwe pale, ndio ile kazi unafanya iwe ikiendana na ile job description, na pia uweze ukalipwa sawasawa kulingana na ile kazi ambayo unaweza ukafanya
Na pia kulingana na kiwango chako cha elimu.
kweli. Yeah, kwa hivyo haya ndio makubaliano ambayo tumeweza kukubaliana na Council of Governors. Kwa hivyo kazi yaanza sasa, sio eti tumemaliza, ni ati tumeanza sasa.
Ndio huu mwanzo tu.
Huu ni mwanzo wa kazi, lakini cha muhimu ni ya kwamba haya makubaliano sio yale utatia sahihi alafu kesho ukaenda ukaruka ukasema hauyajui, kwa sababu ilielekezwa na koti, tutaisajili kotini, na tukisajili kotini itatoka kama court order, itatoka kama maagizo ya koti, kumaanisha kile ambacho tumeandikisha pale, iwe ni kuongezea kwa ile risk allowance, iwe ni mambo ya UHC workers, iwe ni mambo ya CBA, iwe ni mambo ya comprehensive medical insurance, iwe ni mambo ya promotions and redesignations, ile mishahara iliweza kusimamishwa na ingine hawajalipa. Hayo mambo yote itatoka kama maagizo ya koti, na sisi wote tukiwa sisi kama chama cha maafisa tabibu na pia waajiri wetu, itakuwa ni lazima tuweze kukubaliana na yale na kufanya vile ambayo tumekubaliana, la sivyo basi itakuwa contempt of court na kutakuwa na uwezekano pia unaweza ukafungwa ama ukalipa faini.
Kulingana na hata jinsi ambavyo umeelezea sasa, ni kama ni kuna mwanga kwa wale walio chini ya serikali za kaunti, lakini sasa kuna wale walio chini ya serikali kuu, na zile hospitali ambazo umetaja ni hospitali ambazo zinahudumia Wakenya wengi, kwa sababu wengi hata ni wametumwa kutoka kaunti tofauti kukuja kupata haya matibabu maalum.
Kweli. Kweli.
Ni kipi ambacho kinafanya wizara kuchukua hata muda, ikizingatiwa sasa ukiwa mmoja wao mmeingia katika siku ya 100 kwenye mgomo?
Wizara kama nilivyosema, kwanza kuna shida ya uongozi. Sisi kwa siku 100 leo, waziri wa afya hajai hata akatuita akaketi nasi ajue ni wapi kuna shida, kwa sababu ni kweli tumekuwa na maongezi ambayo yamekuwa yakiongozwa na yule katibu ambaye ni Mary Muthoni wa Public Health and Standards. Lakini sisi tungetarajia waziri Nakhumicha kama kiongozi wa ile wizara, kama anaona labda inaenda kwa muda mrefu sana, ingefikia mahali atuite aulize ni nini kinaendelea, ni kwa nini imekuwa ni muda mrefu sana haya maongezi hayawezi kuisha. Kwa hivyo tunaona yeye kama waziri, yeye kama kiongozi ameweza akazembea kazini. Na ukiangalia yale mambo ambayo kwa sasa tumekosania, kwa sababu kuna mambo matatu haswa ambayo hatujaweza kuelewana. Jambo la kwanza ni mambo ya maafisa tabibu wanagenzi ama clinic officer interns, ambao sisi tuko na kategori mbili. Kuna wale wa shahada ya diploma, kuna wale wa shahada ya degree. Wale wa shahada ya diploma waliweza wakatumwa na wakachukua barua, wako pale hospitalini wanafanya kazi, kwa sababu wanagenzi wetu ni kazi huwa wanafanya hospitalini. Lakini kwa miezi 4 hawajaweza kuwalipa. Kuna wale wengine wa shahada ya degree hawajai chukua barua, hawajai tumwa kwenda pale hospitalini. Kwa nini? Kwa sababu waziri aliingia akaonelea akuje apunguze ule mshahara wao na asilimia 60, na tukaweza kukataa yale. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo hatujakubaliana na kama umekuwa ukiona kuna ule mchakato unaendelea pale, hata leo vijana bado wako pale kuanzia jana kuhakikisha wameshurutisha Wizara ya Afya iwe ikiwatuma na iwatume kwa ule mshahara ambao uliweza kuwekezwa, ambao wamekuwa wakilipwa pale zamani, na pia ambayo kuna ile circular ya Public Service Commission iliweza kuwapatia job group za kulipwa nazo.
Kuanzia jana.
Hilo ni moja. La pili, kuna hawa maafisa tabibu na pia wahudumu wengine ambao wako katika kandarasi zingine wanaita Universal Health Coverage na zingine zinaitwa COVID-19. Zile kandarasi unapata mtu ni afisa tabibu, amesoma kiwango moja nami, qualification yake ni kama mimi tu. Mimi niko katika ile kandarasi ya permanent and pensionable. Nalipwa mshahara wangu 100%. Yeye anapewa jina lingine, tunafanya kazi pamoja. Tuko katika rota moja, tunafanya masaa moja, tunaona wagonjwa wa aina moja.
Kazi ni sawa.
Lakini malipo, kazi ni sawa kabisa. Lakini ifikiapo malipo, yeye analipwa nusu ya kile mimi nalipwa. Na sisi tukiangalia vyema katika sheria, kwa sababu sheria yetu imeongelea, katiba yetu kipengele cha 27 inasema hakuna Mkenya anafaa kubaguliwa kwa vyovyote. Na ukiangalia sasa katika ile Employment Act ambayo ni sheria ambayo inazingatia wale watu ambao wako kazini, ukiangalia ile section 5 inaongelea hii ubaguzi kwa kazi ni nini, na imesema kama uko na wafanya kazi wawili waliohitimu sawa, wanafanya kazi sawa, na unawalipa mshahara tofauti, huo ni ubaguzi katika kazi, ni kinyume na sheria, na yule mwajiri anafaa akashtakiwa. Lakini sasa tukifikia huu upande mwingine, wizara inatuambia nyinyi tia sahihi ya kwamba waendelee na zile hela ambazo ni nusu ya mshahara kwa miaka 2. Na sisi tunawaambia sasa itakuwa hii ni kuuza our birthright, kwa sababu hata sheria yenyewe imekataa. Sisi tutakuwa tunatia sahihi kitu inaenda kinyume na sheria, na hilo ni jambo ambalo tumekataa. La tatu, mwaka wa 2021 tuliweza kukuwa na mgomo wakati wa COVID, na tukaweza kukua tunashurutisha serikali ya kwamba kile kiwango cha health risk allowance kilikuwa chini sana, kwa sababu sisi maafisa tabibu tunapata 3,000, wale madaktari bingwa wanapata 20, ndio wako juu zaidi. Lakini ukiangalia ile exposure ya risk, sisi tuko na ile exposure zaidi hata kuliko wote, kwa sababu sisi ndio tunaona ule mgonjwa tukiwa wa kwanza, wakati hatujui ako na ugonjwa gani. Sisi ndio tutaweza kumwangalia na tuweze kufanya diagnosis, alafu tuambie wengine mjikinge, huyu ataweza akawaambukiza magonjwa. Wakati unawaambia we mwenyewe utakuwa wapi? Ulishaambukizwa. Na tuliweza kukubaliana na 5.
lakini haikuweza kutimizwa. Sasa tumekuwa tukishurutisha pia serikali iweze ikafikisha yale, na kwa muda mrefu kumekuwa na mvutano. Wao wanajaribu kupunguza ile ambayo tulikuwa tumekubaliana na ikatiwa sahihi na waziri wa afya wakati ule Mutahi Kagwe, wanataka kupunguza ikue chini. Kwa hivyo hiyo pia ni jambo ambalo limekuwa likileta shida.
Ipunguzwe kutoka 15,000 hadi ngapi?
Wamekuwa wakisema tofauti kila wakati, lakini wamekuwa wakileta hata chini ya 50%. Lakini kwetu tulishakubaliana, yalitiwa sahihi. Sisi tarajio letu ni ikue 15,000. Kwa hivyo yale mambo matatu ndio maana hatujaweza kusikizana na Wizara ya Afya, ni mambo yanaweza tatuliwa, na sisi tunaonelea kwa sasa shida kubwa ambayo imefanya huu mgomo uendelee na tusikuwe tumemaliza ni kwa sababu waziri mwenyewe hataki kuhusika na ameweza kutelekeza kazi yake, ameweza kuzembea kazini.
Kando na hilo tatizo la uongozi, kuna hili jambo ambalo umeweza kulitaja, ubaguzi kazini. Hali hiyo inatoa hatari gani iwapo wewe kama Peterson, kuna yule ambaye pia yuko na elimu sawa kama wewe, uzoefu kama wewe, mnafanya kazi hata muda sawa, kama ni masaa 10 ni masaa 10, lakini kiwango cha fedha anachokipata ni cha chini mno ikilinganishwa na wewe. Hata uhusiano inaathiri vipi mazingira, pia utendakazi? Tupe taswira kamili ya hali hiyo.
Inawaadhiri sana kwa sababu wengine walioajiriwa katika zile kandarasi ni watu hata walioko na familia, wako na watoto shuleni, na kwa hivyo yale, kwa sababu mshahara uko chini, anaona pia kuna wenzake walio sawa, walioko sawa wanalipwa mshahara mara mbili ya ile analipwa, lazima iweze kuwadhuru kwa afya ya akili. Kuna wengine ambao tumeona wengi tu wamekuwa na mambo ya stress na depression, na hata tuliweza kumpoteza, nadhani ilikuwa ni mwezi wa Machi. Mwezi wa Machi tuliweza kumpoteza mmoja wao kupitia kujitia kitanzi mwenyewe, na akabeba hata na mtoto wake, yule msichana ambaye tulizika kule Nyeri, na ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha sana. Tukiangazia kama yule msichana, kwa sababu labda yule ni example ya wengine, walikuwa na kandarasi ambayo ilikuwa imeandikwa ya kwamba watakapomaliza ile kandarasi, wizara itaweza kuwachukua kwa kandarasi ya kudumu ama permanent and pensionable.
Ni mfano tu.
Kwa hivyo wakati aliona labda inaelekea miezi mbili, wizara haisemi chochote, na walikuwa na ile expectation ya kupata kandarasi za kudumu, ndio labda aliweza ikamdhuru kiakili na akafikia hadi kile kiwango cha kuchukua ile decision ya kuweza kujitoa uhai na kujitoa pia na mwanawe. Kwa hivyo ni mambo mengi tu, inadhuru pia watoto wao, kwa sababu kile kiwango labda cha shule ungetaka kupeleka mtoto wako, itabidi umpeleke kiwango cha chini. Wakati mwingine we mwenyewe huwezi ukasaidia mzazi wako, mamako, babako labda anahitaji dawa fulani, kuna zile labda anahitaji kila mwezi, lakini we mwenyewe huna uwezo, umeajiriwa lakini pesa ziko chini sana, hauwezi ukafikia pale. Alafu pia wakati ule ukiangalia kile kiwango wanagenzi wanafaa kulipwa na ule mshahara unapatiwa huyu mtu mwenye labda ako na uzoefu wa zaidi ya miaka 10, unapata hata mwanagenzi anapata hela nyingi kuliko yule. Kwa hivyo haya ni mambo yote yakiwekwa pamoja, inakuwa ni mambo itafanya mtu asifanye kazi vyema, kwa sababu akili yake itakuwa imedhurika sana. Na hayo ndiyo mambo tumekuwa tukiona, lakini tumechukua hatua zaidi na tumeenda kotini, kwa sababu sheria iko wazi na imesema ni kinyume na sheria, na mwajiri ambaye anafanya vile anafaa ashtakiwe. Kwa hivyo tumewashtaki ndio waweze kuwalipa, na wawalipe pia hata na zile damages ambazo wameweza kufanya wapitie, kama zile ambazo nimeweza kuelezea.
Tumemsikia hata mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki akisema kwamba sasa kuna afueni, angalau hali itabadilika, hasa katika hospitali za level 4 na level 2 ambapo maafisa wa utabibu wanashikilia. Hali imekuwaje kwenye hospitali hizo, kwenye vituo hivyo, katika hicho kipindi cha zaidi ya miezi mitatu? Hali imekuwaje?
Mambo yamekuwa magumu kwa Mkenya wa kawaida, Unajua shida yetu kuu ni kwamba wakati tuligatua afya, tuliweka afya kwa mikono ya wanasiasa. Na wanasiasa, unajua wakati mwingine tunasema wakati unachukua shida unapatia seremala ambaye amezoea kutumia nyundo, iwe ni shida ya aina gani, yeye kila wakati ni kugonga tu.
Anagonga tu.
Hiyo ndio kazi anajua. Anaona kila shida inakaa msumari. Na hiyo ndio shida na kupatia afya wanasiasa. Kwa kila challenge ambayo unawapa, wao wanaiangalia kisiasa. Na hivi ndivyo wamekuwa wakifanya, kujaribu kuonyesha ni kama kwamba Wakenya hawana shida. Lakini ulisikia wenyewe jana wakikubali na wakisema kumekuwa na shida pale. Watu wameumia sana, kwa sababu hata uliona wakati huu kulikuwa na maandamano ya Gen Z. Wengi waliweza kuumia, hawangepata zile huduma katika zile hospitali ziko karibu. Ulijiuliza mbona kila mtu alienda Kenyatta? Kwa sababu kwa zile hospitali za chini hawangeweza kupata huduma pale kwa sababu hatupo. Na sisi kama maafisa tabibu, ukienda katika outpatient zote, ikuwe ni ya level 2 hadi level 6, sisi ndio utaona. Sisi ndio yule clinician wa kwanza unaona anakutibu, anaamua unaenda nyumbani ama unaenda kulazwa. Kwa hivyo Wakenya wameweza kuumia, lakini pia wajua Agnes, afya yetu imekuwa na shida. Hata wakati tupo kazini unapata hakuna madawa, unapata hakuna vifaa vya kupima. Kwa hivyo ukija pale hospitalini wakati mwingine tunakwambia enda pale nje upimwe, ulete results. Ukishaleta results tukikwambia sasa ugonjwa wako ni huu, tena tunakwambia enda ununue hizi dawa pale nje. Kwa hivyo wakati mwingine sasa Wakenya hata wakati mmerudi na wakati hampo, wakati mwingine kwa hospitali zingine wanaumia sawa sawa. Siku moja niliweza kutembea kwa hospitali moja hapa kaunti ya Machakos, sitasema ni ipi. Na wakati tuliingia, kwa sababu tulikuwa tunaenda inspection, tulipatana na mgonjwa ameletwa, alikuwa na ule ugonjwa wa asma, amefungana kabisa, ameletwa na watu wao. Walipomfikisha pale, yule afisa tabibu alikuwa pale ameng'ang'ana mbio mbio kuandika dawa. Naomba mmoja wenyu tafadhali kimbia pale nje kwa chemist, enda nunua hii dawa uleta tusaidie mgonjwa wenyu.
Achukue dawa.
Na hiyo hapo ndio tumefikia. Na ndio maana tunasema ya kwamba kuna shida kuu, na ndio kwa kila wakati tunaenda kwa mgomo, ukiangalia matakwa yetu kuna mambo ya working environment. Na wakati sisi tunaongelea working environment, tunasema hakikisha kila kitu ambacho tunahitaji kufanya ile diagnosis na kutibu kiko sawa.
Kuna dawa, kuna vifaa.
Hakikisha pia kuna maafisa tabibu wa kutosha, kwa sababu kama sasa tuko kama 6,000 chini ya serikali za ugatuzi. Lakini ukiangalia kulingana na Wizara ya Afya yenyewe, unakumbuka ile census wamefanya juzi, wao wamesema katika hospitali za umma tunafaa kukuwa na maafisa tabibu 24,000.
Kwa hivyo kuna upungufu wa 18,000.
18,000. Na zile statistics nakupea sio zetu kama chama, mimi nakupea statistics za Wizara ya Afya. Kwa hivyo hiyo inamaanisha mtu akija pale hospitalini, kwa sababu mimi nitakuwa nafanya kazi ya watu wanne, atangoja ule muda wa watu wanne. Kama alikuja saa 2, badala yaonekane saa 3 arudi nyumbani, itabidi angoje hadi saa 10. Na hili ni jambo la kawaida kwa Wakenya, lakini halifai kuwa jambo la kawaida kwa sababu Wakenya wamepeleka watoto wao shule, wamesoma, wamekuwa maafisa tabibu. Mbona serikali isiwaajiri wafanyie Mkenya wa kawaida kazi? Na tumeweza kuona ya kwamba kila investment ambayo unafanya kwa afya pale nje inarudisha mara 9. Hiyo imefanywa hata na chama kikuu cha afya duniani WHO, na wameonelea ni kweli. Wakati uko na afya njema, ekonomi yako inaenda vizuri sana, kwa sababu ni kweli.
Uchumi wa taifa unaimarika.
Yes.
Haya, shikilia.